Tukio hilo lilitokea tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka huu mtaa wa Iramba A kata ya Nyamhongolo wilaya ya Ilemela mkoani Mwanza, ambapo Juma Nyakyoma alinunua kiwanja namba 198 block 5 eneo la Nyamhongolo kutoka kwa Andrew John Lucas kwa fedha taslimu kiasi cha shilingi milioni 13. Mara baada ya kununua kiwanja hicho, mlalamikaji alihitaji sasa kukiendeleza, lakini aligundua kuwa kiwanja hicho kinamilikiwa na mtu mwingine. Ndipo alianza kumtafuta mtu aliyemuuzia na kuamua kutoa taarifa kituo cha polisi Kirumba kwa msaada na ufuatiliaji zaidi. Tarehe 13 mwezi wa 12 mwaka huu majira ya saa 11 jioni huko maeneo ya Mabatini wilaya ya Nyamagana mkoani Mwanza, jeshi la polisi tulifanikiwa kumkamata Bwana Andrew John Lucas ambaye hapo awali alitambulika kuwa ndio mmiliki wa halali wa kiwanja namba 198 block 5 eneo la Nyamhongolo alichokiuza kwa John Juma Nyakyoma. Baada ya mahojiano ya kina, alitaja mshiriki mwenzake ambaye ndio anakuwa pamoja katika utapeli huu wa viwanja kwamba anaitwa Deus Chule Buye. Huyu Deus Chule Buye ni mwenyekiti mstaafu wa mtaa wa Iramba A eneo la Nyamhongolo. Mbinu iliyotumika kumtia mbaroni tapeli huyu sugu wa viwanja ilikuwa ni kumuita ili akakabidhi kile kiwanja. Alipofika pale ndipo akagundua sasa kwamba amekuja mwenye kiwanja sasa ambaye ni halali na yule mwingine ambaye ndio alikuwa amemtapeli. Ghafla alianza kutimua mbio, lakini jeshi la polisi, askari wetu walikuwa jirani wakiwa wameweka mtego, walifanikiwa kumkamata kabla hata hajafika mbali. Wananchi wenye hasira walitaka kumsurubu, lakini tukaamua kutimiza jukumu letu la kuhakikisha usalama wa watu na mali zao ili tumshikilie, baadaye tumfikishe mbele ya mahakama aweze kuieleza ni kwa nini anajihusisha na utapeli wa viwanja. Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tunapenda kutoa tahadhari kwa wananchi kwamba wajiepushe na matapeli wa aina hii, wasiingie katika tamaa wakaamua kununua viwanja pasipo kufanya utafiti wa kutosha.